Asante Haonga. Kubwa ambalo karibu magazeti yote yameweza kuandika ni kuhusiana na vigogo wa TRL ambao wamesimamishwa kazi. Gazeti nililonalo hapa ni pamoja na gazeti la Habari Leo ambalo lenyewe habari kubwa inasema vigogo wa TRL wasimamishwa, wamo mkurugenzi mkuu, mhasibu mkuu, ni kwa tuhuma za mabehewa chakavu. Bosi aliyesimamishwa bandari afukuzwa rasmi. Habari hii kwa kina inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini vile vile kuna habari inayosema DPP asubiriwa kuamua sakata la Gwajima. Habari nyingine ni ile inayosema Watanzania 64 waokolewa kwenye machafuko huko Yemen. Vile vile kuna habari picha ambayo inamuonyesha waziri wa uchukuzi Samuel Sitta akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam jana kuhusu hatma ya kuamua mkurugenzi wa mamlaka ya bandari Madeni Kipande na uchunguzi wa ununuzi wa madeni mabehewa mabovu katika kampuni ya reli Tanzania. Hili ni gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa kwanza. Gazeti Uhuru, habari kubwa ni ile inayosema mkurugenzi vigogo TRL wasimamishwa ni kwa kashfa ya mabehewa ya bilioni 236. Madeni Kipande wa TPA naye atupiwa virago. Sita amzodoa Zito ujenzi TRL reli ya Tanga huko Kigoma, reli ya Tanga na Kigoma. Lakini vile vile kuna habari nyingine inayosema Nyalandu atekeleza maagizo ya Kinana. Habari nyingine inasema mazito yaibuka magaidi Kidatu. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 gazeti hili la Uhuru. Gazeti Nipashe, kimbunga bandari na TRL, vigogo watano wang'olewa, wahusishwa kashfa ununuzi mabehewa feki, Madeni Kipande aondolewa bandari. Habari hii ukurasa wa 5 kwa kina gazeti hili la Nipashe. Moto escrow wa mbabua Ngeleja jimboni. Mbowe asema serikali isithubutu kuahirisha uchaguzi mkuu. Habari hii kwa kina ni uko katika ukurasa ule wa 5. Gazeti Daily News, habari kubwa ni ile inayosema Dar es Salaam ya faulu kwa kuandikisha, yafikiwa kiwango kwa kuandikisha. Tanzania ni miongoni mwa nchi 7 katika nchi za jangwa la Sahara ambazo zimefanikiwa kuandikisha watoto wa darasa shule ya msingi, na hii ni kwa mujibu wa ripoti ya Global Monitoring ya mwaka 2015. Gazeti la Daily News pia lina habari inayosema maafisa watano TRL nao wasimamishwa, lakini vile vile Watanzania wanaoishi Yemen warejee nchini. Hili ni gazeti la Daily News. Gazeti la Guardian pia lina habari kubwa inayosema Sita amewasimamisha maafisa watano kutoka TRL. Lakini vile vile gazeti la Champion maarufu kwa michezo na burudani, kuna habari inayosema Yanga watengewa 500 milioni waiue Etoile. Homa ya dengu ya vamia kwenye soka, watu 500 hoi, wizara yatoa tamko. Etoile ya waandaa wa Algeria waiue Yanga, ndugu wa Mash wagombania 500,000 za Simba. Hili ni gazeti la michezo maarufu kabisa kwa michezo na burudani, gazeti la Champion. Habari kubwa katika kurasa zake za nyuma ni ile inayosema Mario Balotelli awa mchezaji bora wa Liverpool. Hili ni gazeti la Champion. Gazeti Bingwa lenyewe habari kubwa ni ile inayosema Goran atamba kuiua Mbeya City, Yanga yasema kulamba mshahara wa Rooney. Lakini vile vile kuna kauli ya Pujin. Pujin asema kama kawa kama dawa, asema kesho ni kuwashambulia Etoile mwanzo mwisho. Kiingilio cha chini shilingi 5,000, vibosile shilingi 40,000. Lakini katika magazeti ya mengine ambayo yanaandika pia habari za michezo na burudani, ikiwa ni pamoja na gazeti hili la Habari Leo, lenyewe linasema Yanga Etoile vita. Hii ni kauli yake Pujin. Lakini vile vile daktari adai shemeji wa Mbasha hakuingiliwa. Hii ni kauli ya daktari ambayo gazeti hili la Habari Leo imeandikwa. Gazeti la Uhuru, tamasha Dodoma All Stars laja. Lakini vile vile kuna habari inayosema Yanga waleteni Etoile.
Mayweather hii sasa kufuru. Hili ni gazeti la Uhuru katika kurasa zake za michezo. Gazeti la Nipashe, Pujin asema tutashambulia mwanzo mwisho. Kuziona Yanga itoile buku tano. Lakini vile vile kuna habari picha ambayo inamuonyesha Chemundugwao kuzikwa daa hii leo. Hili ni gazeti la Nipashe. Haonga.